Jini aliwe, chuma ulete iliwe na moto, mapepo iliwe na moto, hasara iliwe na moto, majini yaliwe na moto, yaliwe na moto, yaliwe na moto, magonjwa yaliwe na moto, magonjwa yaliwe na moto, magonjwa yaliwe na moto, kansa iliwe na moto wa Yesu, TB iliwe na moto wa Yesu, uvimbe uliwe na moto wa Yesu, majina yaliwe na moto wa Yesu, mateso yote yaliwe na moto wa Yesu. Sema amina kishindo na iwe juu yako. Nasema uliwe na moto, mapepo yaliwe na moto, uchawi uliwe na moto. Hata kama uko mbali nyumbani kwako waliwe na moto, hata kama upo vijijini waliwe moto, hata kama walikufunga mkoani kule kule, tunatuma moto akaliwe huko huko. Hata kama wapo ulikozaliwa huko huko, nasema huko huko kijijini kwenu, pale kwenye mgomba tunatuma moto kawalambe, pale kwenye mti wa mbuyu tunatuma moto akaliwe. Sema amina kishindo, waliwe wachawi. Aseme amina kishindo iwe huyu. Haleluya, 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 haleluya. Waliokudharau wanaliwa moto mchana wa leo. Kama utanielewa inakuwa. Waliokuzika wanaliwa moto mchana huu. Waliokutesa wanaliwa moto sahihi. Waliokunyang'anya haki yako wanaliwa moto sahihi. Waliokufunga kamba, kamba zinakatika sahihi. Moto wa Yesu nakata kamba. Moto wa Yesu nakata uchawi. Moto wa Yesu nakata magonjwa. Moto wa Yesu nakata uchawi. Moto wa Yesu nakata uchawi. Waliotaka uwe chini leo watakuona uko juu, maana moto wa Yesu unaenda kuwalamba. Waliotaka ucheke, waliotaka uchekwe, nasema atakuona unainuka juu, maana moto wa Yesu unaenda kuwalamba. Moto wa Yesu unaenda kuangusha chini. Kamata moto sio kawaida, kamata moto sio kawaida. Walikuwekea kinyago, kinyago kiliwe na moto. Watakuona unaenda kazini leo, kesho Jumatatu, Jumanne, wataona macho yako yanang'aa moto, wataona kinywa chako kinatoa moto, wataona mikono yako ina moto, wataona miguu yako ina moto, wataona kamba walizokufunga zimekatwa, kamba zimeliwa na moto. Yesu Kristo ni moto lao. Nasema Yesu Kristo ni moto lao. Nasema Yesu Kristo moto lao. Hata kama alifunga leo tuna force. Nasema tuna force. Nasema tuna force. Nasema tuna force. Sema amina kishindo. Ninaona lango la uzima unatoka na moto. Ninaona watu wa lango la uzima leo unatoka na moto hapa. Moto sio wa kawaida, moto wa tishio, moto wa Mungu unakuwa juu yako. Moto wa Mungu utakuwa juu yako. Kama alizoea kuweka chuma ulete kwenye kazi yako, sasa wataona moto. Tuone kama atachukua moto tena, maana moto Yesu utatawala juu yako. Aseme amina, mateso ya mwisho. Sema amina, mateso ya mwisho. Sema amina, mateso ya mwisho. Hivi leo nahubiri namaanisha, sema amina iwe mwisho mateso. Sema amina iwe mwisho. Huo ni moto Yesu unapita. Nasema uinuliwe kwa jina la Yesu. Uinuliwe kwa jina la Yesu. Ulikuwa unaomba nusu saa, leo nakupa moto wa Yesu. Utaomba masaa kupindukia. Leo Yesu akupe moto mwingine wa maombi. Leo Yesu akupe moto kusoma Biblia. Leo Yesu akupe moto wa bidii. Pokea moto kwa jina la Yesu. Walikuwa wanakuzuia nyumbani kwako usiombe, lakini mchana leo nakuombea moto, na kuombea moto wa Mungu uwe juu yako. Utaomba nyumbani kwako, lile anga litatawaliwa na moto. Utaomba nyumbani kwako, ile familia yako itatawaliwa na ukuta wa moto wa Mungu. Utaomba nyumbani kwako, moto utatawala mashambani kwako, moto utatawala kwa watoto wako, moto utatawala kwa jina la Yesu. Kamata moto wa Yesu. Kinywa chako kibebe maombi yasiyokatika. Kinywa chako kibebe maombi yasiyokatika. Ubarikiwe. Nasema kinywa chako kibebe maombi ya moto. Pokea roho ya maombi wewe. Roho ya moto iwe juu yako. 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 Aseme amina kishindo. Sema amina kieleweke. Sema amina ikawe. Sema amina ikatendeke. Sema amina ikatendeke.
Sema amina ikatendeke. Sema amina ikatendeke. Ulimwengu wa roho ni ajabu. Ninapozungumza hivi inakuwa. Wakati nahubiri ulimwengu wa roho naona watu wakifunguliwa. Hata kama ilibaki kamba ya namna gani inakatwa. Hata kama uchawi ulibakia unakatwa. Hata kama ngozi ilibakia ikichawi inaendelezea wewe inaharibiwa. Walikuvika kote ngozi ya kenge inavuliwa leo. Kuna watu mkitembea mmevikwa mangozi ya ajabu kwenye sura zenu. Wanaangalia sura wanaona sura ya kinyago. Wanaangalia sura wanaona sura ya mtu aliyekataliwa. Wanaangalia sura wanaona huyu ni mtu wa namna gani. Hatuwezi kumsaidia huyu, hatuwezi kufanya naye biashara huyu. Lakini mchana wa leo, moto unapopita mchana wa leo, nataka nikwambie sura yako inabeba upako wa moto. Hata kama watu wako mbali, watamulikwa na nuru hiyo ya moto. Utashangaa wanakukaribia. Kwa nini? Ngozi zimefuliwa, ngozi zimefuliwa. Mchana leo vinyago vifuliwe kwenye sura yako, vinyago zifuliwe kwenye jina lako, vinyago vifuliwe kwako katika jina la Yesu. Nasema mimi napokea. Haleluya. Aisee, ukiwa na moto utishiwi na mtu yeyote. Leo nakuombea utaomba kupita kawaida. Leo nakuombea utakuwa moto. Hata wakikushangaa huko barabarani unasema mimi ni mtoto wa Yesu Kristo, pale lango la uzima. Unapiga maombi sio katika leo na kuambukiza hii roho ya maombi Bwana Yesu aliyonipatia mimi, na wewe naachilia ndani yako, na wewe naachilia ndani yako, na wewe naachilia ndani yako. Ukaombe kupita kawaida, ukaombe ukasaidiwe na ndugu zako. Sema amen.
Mwambie jirani yako leo unapokea moto wa Mungu ambao utakusaidia wewe na ndugu zako na kila mtu aliye mbele yako atakayemwamini Mungu na